Alright, ni aje, ni vipi wananchi? Natumai inawezekana kwamba leo ikawa ni siku nzuri sana kwa kuamka na mwendelezo wa ile furaha ambayo mmetoka nayo kuanzia tarehe 4 pale katika uwanja wa Mkapa, kufanikiwa kuweza kujaza viwanja viwili si mchezo kabisa. Huku Mkapa huku Uhuru, vyote mmejaza nyinyi. Wananchi wametisha kweli kweli. Moja kati ya tamasha ambalo limekuwa ni zuri la kuvutia, lakini pia limekuwa ni tamasha ambalo la kihistoria, kwa sababu Yanga ameweza kuweka historia ya kuweza kujaza viwanja viwili. Inawezekana ikawa haijafanyika kwa muda mrefu, ama inawezekana haikuwahi kufanyika hata duniani kwa ujumla, lakini Yanga wameweza kufanya kitu kama hicho katika siku ya jana. Tumekishuhudia tarehe 4, moja kati ya event bora sana. Tukamshuhudia pia hata mama yetu Samia Suluhu Hassan akionekana live kabisa. Wale ambao walikuwa wakitazama live basi tamasha hilo wakamshuhudia live Mama Samia akizungumza na Watanzania, akizungumza na wananchi, akizungumza na taifa kubwa kama vile ambavyo wameweza kuwaita. Akawaita nyinyi kweli ni taifa kubwa, mmejaza viwanja viwili. Ukiachana performance ambazo zimefanywa na wasanii mbalimbali, tumemshuhudia Marioo kafanya performance bonge moja, performance nzuri sana kuanzia ubunifu ambao umetumika, bonge moja performance, lakini tumemshuhudia Harmonize. And of course ndio key point yetu ambayo tunazungumza hapa katika siku ya leo. Harmonize pia amefanya bonge moja ya show. Tukamshuhudia pale amempandisha Marioo, wakapiga pale magoma yao, Disconnect zikahusika pale, ikawa kizazi kweli kweli. Tukamshuhudia pia akampandisha Rayvanny. Zote hizo ikiwa ni surprise ambazo Harmonize amekuja nazo katika show yake kwenye siku ya wananchi, huku pia akijigamba ya kwamba yeye ni mwanachama. Wapo wasanii ambao wamekwenda pale wamepiga show, lakini inawezekana wameenda pale kwa sababu tu ya usanii wao na ngoma zao kubwa ambazo zimeenda, wakapata nafasi ya kuweza kuperform pale, lakini yeye amepanda pale kuperform kama mwanachama, ndio akawa msanii wa mwisho kuweza kufunga kazi kufanya performance pale. Pia kukawa kuna maneno mengi ya waja huku mitandaoni. Unajua mitandaoni hakuishiwi kabisa, wengi wakizungumza kwenye kuikosoa kazi ambayo ameweza kuifanya Harmonize, performance yake wakaikosoa kweli kweli, ya kwamba haikuwa performance nzuri sana. Akiongozwa pia na Baba Levo, nimemwona pia akiweka pale post ya kusema kwamba mtu ambaye ameharibu kabisa shughuli ya wananchi basi ni Harmonize, basi pia akapata kijiji chake pale chini, wengi wakimkosoa Harmonize katika performance ambayo ameweza kuifanya. Inawezekana kutokana na maono ya mtu vile ambavyo yeye ataichukulia na vile ambavyo yeye itamgusa ile performance ambayo imeweza kufanyika, lakini kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ilikuwa ni performance nzuri. Inawezekana wewe pia ukaona maoni yako hapo chini kwenye comment section, basi drop your comment alafu uniambie, je, ilikuwa ni performance nzuri ama ni performance kidogo kama vile ya kuzingua hivi. Lakini katika performance hiyo, moja kati ya kitu ambacho inawezekana wengi hatujakitazama ama inawezekana wengi hatukukichukulia maanani, tumemshuhudia DJ7 Worldwide akisimama pale as DJ ambaye anapiga mziki kwa ajili ya Harmonize. Tukumbuke kwamba alikuwa yupo Ali B anakiwasha, alafu akaja akapanda DJ7 Worldwide. Mimi wakati DJ7 amepanda nikahisi inawezekana kwamba Harmonize anawezekana akaingia kwenye performance inayofuata, lakini kitu ambacho nikajiuliza, Harmonize na DJ7 hawako katika ile hali ya ushikaji kama zamani. Tunajua kwamba kuna jambo ambalo limepita hapa, upepo mbaya ukawa umepita hapa, Harmonize na DJ7 wakawa ni kama vile wamekaushiana, japokuwa walikuwa ni wana sana, na pia DJ7 akimshutumu kama vile Harmonize ni snitch fulani kwa sababu ameondoka na baby mama ambayo DJ7 alikuwa anaihusudu kweli kweli, baby mama Posh Queen ambayo mpaka sasa hivi Harmonize anatamba nayo. Tukamshuhudia Harmonize na DJ7 ni kama vile wamestop kufanya kazi kwa miezi kadhaa, lakini kitu cha kustajabisha, tumemshuhudia DJ7 Worldwide katika siku ya wananchi akiwa katika performance kama official DJ wa Harmonize. Hapa ni jambo la kujiuliza, je, ule ushikaji ambao ulikuwa umepotea hapa katikati kwa ajili ya lile vuguvugu, lile pepo chafu ambalo limepita lililowafarakanisha kati ya mtu na mshikaji wake umeisha, ama inawezekana kwa sababu ya show ya wananchi ndio wakaamua kufanya kazi, akaangalia ni DJ gani ambayo inawezekana akaenda naye pale kwenda kuwa, kwa sababu najua kwamba akisema pale DJ7 basi Harmonize pia performance zake zinakuwa zinanyoka kweli kweli, kwa sababu wamefanya kazi muda mrefu sana toka alipomchomoa kutoka ITV kwa official DJ wake. DJ7 imekuwa akifanya kazi na Harmonize na wamekuwa ni washikaji sana. Lakini jambo ambalo tumelishuhudia katika siku ya jana, inawezekana wengi walikuwa hawajalitazamia kwa jicho la vipi, imekuwaje tena DJ7 sasa hivi anafanya kazi na Harmonize, ni kwa moja kwa moja ama ni kwa show hii peke yake? Vipi ushikaji wa Harmonize na DJ7 umerejea kama zamani ama wamefanya tu kazi katika siku ya kilele cha wananchi Agosti 4, 2024? Kubwa zaidi, endelea kusalia nasi karibu. Inawezekana kuna Jambo lolote likaibuka hivi karibuni, inawezekana katika upande wowote kati ya DJ7 ama Harmonize watazungumzia juu ya hili ya kwamba wamerejea kufanya kazi rasmi. Basi tutakusogezea hapa hapa. Make sure unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kupata zote mpya ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku, kila saa, kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi, mapema kabisa. Mimi naitwa Chikao, Facebook, Instagram pamoja na Twitter napatikana kama George Chikao.